Gundua. Taarifa kamili. Janga la Maai Mahiu limetokana na kuungana kwa maporomoko ya ardhi awali, kulingana na wanajiolojia. NTV leo imefika hadi chanzo cha maji yaliyosababisha maafa ya watu zaidi ya 45 eneo la Maai Mahiu, kaunti ya Nakuru. Bridget Ngana anatufungulia taarifa zetu za NTV jioni.
Magugu na mabaki ya miti, matope na maji. Hivi ndivyo hali ilivyo baada ya gharika ya maji kutoka milima ya Kijabe kumwagika na kusababisha maafa na uharibifu eneo la Ngeya, Maai Mahiu. Tulifunga safari na kuukwea moja ya milima kwenye msitu wa Kinale hadi pale maji yalipotoka. Njiani, wanakijiji wa Munio wanarekebisha barabara iliyokatwa na maji kutoka mlimani.
Kulikuwa na njia ya maji ilikuwa inapita, sasa hakuna, ndio inafanya ipite wapi? Kwa barabara.
Katika kijiji cha Old Kijabe, wakazi wanakadiria hasara baada ya mto Tongi kuvunja kingo zake. Kijiji hiki ni cha kwanza kupitiwa na maji hayo ya mauti.
Lakini hiyo maji hatukuwa najua kiasi gani ilizidi, ikawa hii maji nimekaa kwa muda mrefu sijaona kitu kama hii.
Juu ya mlima huu tunawasili kwenye mpenyo ambao unasemekana kuzibwa na miti na mchanga kutoka juu mlimani.
We were waiting for it because ikiwa imeblock hakuna njia ingine, and it was not a dam. Maji yenyewe ilifunga.
Picha za juu zinaonyesha kuwa kuna kidimbwi cha maji ambacho kinakusanyika katikati ya milima katika msitu wa Kinale.
Sababu tulikuwa tunahofia kuna demu ingine huko juu mahali huko Matches.
Juu hatujui vile kutakuwa baadaye, juu kunasemekana huko juu maji bado inazidi kuwa mingi.
Mwanajiolojia Profesa Simon Onywere kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta akisema eneo la Bonde la Ufa liko kwenye hatari ya kushuhudia majanga kama haya katika siku zijazo.
Kijabe. Nilikuonyesha kwa ramani sehemu zile zinaonekana ziko na hiyo mnyonyoko na ambazo hiyo mnyonyoko ikikuwa nyingi inasukumwa na maji, na maji ikikuwa nyingi italeta hiyo mnyonyoko mpaka mahali sehemu iko ambayo ni flat kidogo, alafu itasimama hapo, na ikisimama hapo of course itashiba ama itazamisha zile nyumba ziko pande hiyo.
Kutoka Nairobi kuelekea magharibi mwa nchi kupitia reli hii kwa sasa imetatizika kutokana na kuporomoka kwa reli hii. Wakazi wa hapa wakihisi kwa wangali katika hali ya hatari iwapo mvua itaendelea kunyesha kulingana na utabiri wa idara ya hali ya anga. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.